Asalamu alaikum. Karibu sana mwanamichezo Mpenja TV. Kama ilivyojadi tunazungumza michezo vile inavyopaswa. Hapa nipo na Kipotoshi. Tofauti kidogo. Kipotoshi ni ukiachana na kujua michezo, ni tumezoea kazi yake rasmi ni uchekeshaji. Sasa kwenye stand up comedy ni mtu ambaye ukimfuatilia lazima ucheke, lakini usichokijua kuhusu yeye ni mtu ambaye anafuatilia sana boli na anajua sana michezo na anajua sana kucheza. Kama ni mpira anacheza na vingi sana vya kimichezo anavifahamu hapa, na ndio maana nipo naye hapa. Lengo ni kuyajadili yale ya kimichezo, lakini pia kukufanya wewe ufurahi mtazamaji wa Mpenja TV, kwa sababu yeye ndio kazi yake. Yeye ndio kitu ambacho kinampa ugali ni kuchekesha na kuwafanya watu wafurahi. Nipo naye hapa Kipotoshi, tutakwenda kupiga naye story mbili tatu kuelekea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans ugenini dhidi ya Al Merrikh ya Sudan katika dimba la Pele pale Kigali, lakini pia tunajua Simba Sports Club Zambia dhidi ya Power Dynamos, naye pia yupo ugenini ligi ya mabingwa hii, lakini pia Singida Big Stars atamkaribisha Future hapa na mengineo mengi utafahamu kutoka kwake Kipotoshi. Nipo naye hapa. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu Bruno Kaulela, nakupa picha nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Toshikago, wasafishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda, lakini pia Rwanda kwa uharaka. Kuchagua Toshikago umechagua mafanikio. Huru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zilipo pale, na unapata utaratibu bora wa kusafirisha mizigo kutoka huko kuileta hapa nyumbani Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Karibu hivi sasa mpaka tamati. Kuna mengi sana hapa tutakwenda kuyazungumza na Bwana Kipotoshi. Mimi nazoea jina la Kipotoshi, lakini kuna inaitwaje ile la kwako lile halisi?
Yeah. Lipi hilo? Francis.
Nataka niseme Bwana Francis, ile kila nikisema Bwana Francis nakuja Bwana Kipotoshi.
Yeah, sema tu Francis kwa sababu pia ni jina la watu wenye hela, kina Majizo ndo sisi jina letu ile.
Francis ni jina la watu wenyewe.
Yeah.
Nilisoma na mtu mmoja hivi anaitwa Francis, alikuwa ni kijana wa hovyo kuliko ile. Sasa kama umeipindua hivi.
Hamna kwenye msafara wa mamba na kenga na kuwemo.
Kenge wapo.
Yeah, kwa hiyo unaona kuna watu ambao wamefanikiwa kwa kutumia majina yetu wakina Francis, lakini kuna sisi wakina Francis wengine ambao tunachafua taswira la jina, lakini kikubwa jina libaki kwenye ramani ya
Francis. Iwahi kuwa Francis ni watu wenye hela, ibaki hapo.
libaki hapo. Kama kuna watu wamekosa hela ni wachache kwenye wale. Yes, ni kama tu Wanyakyusa tumesoma wengi sana, kuna wachache ambao hatujasoma, kwa hiyo ibaki tu hivyo.
Nakubali. Kipotoshi, karibu sana bwana Mpenja TV. Yaani nakukaribisha kwa mikono miwili, karibu sana.
Asante sana bana, nimefika hapa kumbe Mpenja kachukua nyumba nzima isee. Hii biashara inalipa. Mpenja kaanza hivi juzi tunamuona. Unajua alianza na maiki nyekundu, kaibadilisha kaweka nyeusi.
Kumbe tangu kipindi kile wewe upo.
Namfuatilia sana. Sasa nikasema mafanikio haya yanakuja na nini? Mbona ameweka nyeusi? Kumbe kachukua nyumba nzima hapo Tabata.
Na asemi.
Wafanyakazi asemi wafanyakazi, nimekuta sijui secretary hapo, nimekuta general manager na ofisi yake. Isee, mafanikio ya Baraka amekuja kwa kasi. Ni hii tu kazi anayotangaza au kuna kingine?
Ni kazi.
Kafungua na saluni.
Mpenja Baba Shop.
Sasa jichanganye na wewe useme nimefanya kama Mpenja. Utabaki na subscriber wako watano, ndugu zako tu walikusupport. Vinyozi wananyoa wadogo zako kila siku upate hata wateja, lakini Mpenja yeye katanua wigo umekuwa mpana sana. Hongera kwake sana bana.
Sasa hizo nazichukua kwa niaba yake.
Yes.
Kipotoshi, tuanzie hapa. Pengine mimi nafahamu, lakini ambaye anatizama pale hafahamu. Afahamu hii leo. Kipindi kile kuna yale mashindano ya Mpenja Challenge ambayo ilikuwa ni kutafuta vipaji vya watu ambao wanajua kutangaza kandanda kama yeye. Umeona unacheka?
Umenikumbusha mbali sana.
Sasa kipindi kile tunafahamu ubingwa alikuwa ni Mwakalobo, Mwakalobo wa Gwalugano ambaye yupo Azam Media hivi sasa. Ila Kipotoshi ni miongoni mwa watu ambao walishiriki mashindano yale.
Ya, nilishiriki. Tulikuwa wengi sana, lakini Gwalugano Mwakalobo ndo alikuwa mshindi.
Akawapiga chini.
Katupiga chini. Na alichotupiga chini sio kwamba alikuwa, yani yeye aliweka zile ambience. Yale sijui yani kama
Zile kama sauti za watu zile. Sasa tuanzie hapa Kipotoshi. Cha kwanza kabisa ushiriki wako utatuambia pale, lakini pia mimi nafahamu mtu ambaye anapenda hii passion lazima atakuwa pia amegusia huko. Je, umesoma habari lakini pia ni mwanahabari na unapenda kutangaza, na ile safari nzima ilikuwaje mpaka unakuja unapigwa chini na bwana Gwalugano Mwakalobo?
Okay, mimi nimesoma journalism and mass broadcasting. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa natamani sana. Lakini nilikuwa sitamani kutangaza mpira. Mimi nilikuwa natamani kutangaza michezo hivi na kipindi cha michezo na mambo ya sports, yani kuzungumzia, lakini pia entertainment.
Yani kipindi kama kipindi.
Lakini kwenye kutangaza mpira sikuwahi kufikiria huko. Lakini unajua njaa hizi, Mpenja alivyotangaza tu kwamba bana nafasi ipo, na mimi nikaanza kujiona kama ni Mpenja tayari. Kwa hiyo yeye alituambia anataka tangaze mtu kama yeye, atafute goli ambalo amewahi kutangaza Mpenja, apite mule mule.
Kama yeye. Tangaza apite mule mule.
Kwa hiyo tulifanya watu wengi sana kukalili yale maneno. Akutuambia kwamba bwana unaweza ukaweka ubunifu wako. Si Mwakalobo alitoa wapi ule uchawi yetu, kashangaa kaweka ambience, alafu sijui kaweka nini, picha zinaonekana, wakati sisi wenzie tulikuwa tunatangaza kawaida tu kama Mpenja ametoa maelezo. Yeye katoa tu ubunifu wake huko katupiga chini ya maisha haya. Kumbe kuna vitu vinatakiwa ujiongeze mwenyewe. Sisi tukaanza kufuatisha yale maneno yake tu. Ya, nahisi hapo ndio itushinde.
Tuseme ulikuwa unapiga kavu.
Mimi nilipiga kavu hivyo hivyo. Alafu nikaja sijui niliweka ambience kwa mbali, lakini sio kama yeye. Yeye kuna ubunifu aliutengeneza, alafu wakati yeye anatangaza anaonekana lile goli la Chama pia lilikuwa linaonekana kwenye kaskini kadogo pale.
Ulikuwa unajiogopa ogopa.
Yani
Ni display kwa pale pale kwenye kile kioo.
aliedit vitu vingi. Yani Mwakalobo alipana, ni familia nzima ilikaa kwamba hili jambo bana itabidi uondoke Tunduma huko. Kwa hiyo alishinda Mwakalobo. Mimi mwenyewe nina nili comment nilikuwa nasoma pale, unajua kuna watu wana wivu hata wanifahamu akana nitukana tu kipindi hicho.
Hajui huyo.
Ajui huyo sasa, sijui ndugu yangu nitafuta ugali, hebu niache kwanza, sema najua mbeleni huko ndo niseme. Basi wachache sema naweza, na wengine akasema hawezi, na Mwakalobo kule akasema ametisha. Yaani zile ambiance Mwakalobo ndo zinaniuma mpaka sasa hivi.
Unaoka ukiweka wewe na Mwakalobo unaweza ukambiti Mwakalobo?
Kwa sasa hivi yeye
Sio kwa sasa hivi, yani si wote mlitangaza. Pengine sasa hivi uzoefu umeongezeka kwa sababu anafanya kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa kile kipindi ulikuwa ukiweka naye hivi unaona ulikuwa unaweza ukambiti.
Nilikuwa naweza kwa sababu nilikuwa najiamini. Unajua baada ya kutangaza pale nikajiona kabisa hiki kitu sasa nakiweza, kwa sababu nilikuwa nimepania na nilikuwa naona ni tobo, kwa sababu ningepata ile nafasi pengine sasa hivi hivyo. Lakini nikaja kujifunza kwenye maisha bana, kila kitu kinachotokea kinakuwa na sababu. Pengine ningetoboa pale nisingekuwa mchekeshaji. Ya kwa kuna ya kwa namshukuru Mungu kwa yote. Ndio maana mimi kwenye maisha sijai kulaumu kitu chochote kikitokea. Yaani matokeo yakitokea huwa silaumu.
Unakumbuka ulipita kwenye goli la nani?
Ilikuwa la Chama kama sikosei.
Ilikuwa la Chama.
Ya, ilikuwa la Chama.
Hebu mtupe uliopita tujue kama kweli pengine Mwakalobo alikupiga ama wananchi walikukataa.
Sasa hivi ndugu yangu na
Wewe tu tupite mle mle tuone kama kweli ulipigwa chini au wananchi walikukataa wajumbe.
yaani sasa hivi shajikatia tamaa, wajumbe lilifanya kitu kibaya, kwa hiyo
Sisi tunaamini kama yaliomo yamo yamo.
sema nimesahau ile movie ilitoka kwa nani kaenda kwa nani. Kwa hiyo yani da ese.
Basi tupe la mtu yoyote.
Ndugu yangu, yani hata sauti, unajua sauti ya njaa sasa hivi kidogo ni kama nimejipata kwa mbali, kwa hiyo hata ile njaa ya kipindi kile imetoka, ambayo nilikuwa nakamia, yani nilikuwa naongea mpaka koni ilipotoka pale. Sijui kwa KJR nini nani, nilikuwa naongea kwa sauti kubwa ambayo hata sio ya kwangu.
Kwa KJR.
Zimbwe sasa huyo sio huyo JR ambaye unafahamu. Mwakalobo alikuwa anajiita Mwakalobo JR.
Nakubali.
Yeah, kwa hiyo nitatangaza, nitaangalia baadaye, ngoja vocal irudi.
Sawa.
Yeah.
Sasa mimi ili niridhike kabla hatujaenda, sababu hapa kuna challenge mbili tatu. Ili niridhike kama umeshindwa kutangaza hilo goli. Basi nifungulie walau kipindi, mimi nakupa. Basi wewe si mtangazaji, nifungulie kipindi cha tuseme ni dakika 90 sasa.
Okay.
Nifungulie sasa, ndio mechi imeanza, wewe unanifungulia. Karibu bwana katika mechi ya moja kwa moja. Na hicho tu ili watu waridhike kwamba kweli Kipotoshi ni mtangazaji.
Unajua nini? Ungenipa nifungue kipindi cha michezo tu. Hiki hapa cha kutangaza watanitukana sana. Ndio maana nilishindwa huyu.
Basi sawa. Basi wafungua kipindi kama mimi basi.
Okay. Nishike kabisa.
Sawa, shika.
Sawa. Tunazaminiwa sema nani wanaitwa Kago wale?
Tuna Chicago, tuna Mpenja Baba Shop, Vunja Bei, tajiri.
Yes. Ya Mpenja baba shoko anatosha. Basi nabaki kwa vunja bei hapo hapo.
Ilijua tu.
Yes, bana karibu sana kwenye kipindi cha michezo. Ni dakika 90 zingine tunaongea michezo ndani na nje ya nchi. Mimi naitwa Kipotoshi, nitakuwa na Ajadu. Ya kikubwa ni kuongeza kidogo sauti ya redio yako, kwa hiyo sikae mbali na redio yako. Tuko na Vunja Bei ndio natupa nguvu ya kutosha mpaka baadaye baadaye tunaenda kupata break tunaenda kupata break fupi ya matangazo, alafu baadaye tunarudi kwa ajili ya michezo ya kitaifa. Kwa hiyo sikae mbali na TV yako, bora uzee kuliko uzembe. Unaambiwa ujinga ni kumpeleka dem guest alafu unamwambia jisikie huko nyumbani. Chia.
Nikumpeleka afu naambia jisikie mwenyewe nyumbani.
Unajua ishasahau nimetangaza kipindi kirefu sana.
Nakubali.
Yeah.
Sawa sawa. Vunja Bei. Nimemtaja Vunja Bei, umefurahi kweli. Wewe na Vunja Bei mna mahusiano ya aina gani?
Ni bosi wangu.
Na uko upo karibu sana hata kwenye show zako. Vunja Bei yani uwanja mzima au wale watu wote wanaweza sikutunze, lakini lazima Vunja Bei aje kumwagia mipesa.
Ya kweli ni bosi wangu, nafanya naye kazi. Ya, mimi natangaza maduka yake. Na ingawa watu wananitukana kwamba ni chawa. Sawa, haina shida.
Leo unafuata mzigo pale. Unafanya kazi.
Nafanya kazi haya. Unajua kwenye show zangu zile yeye ndo ananivalisha. Kwa hiyo nachukua nguo pale, viatu naondoka navyo. Na sirudishi, ni vitu vyangu. Ya, kwa hiyo nafanya naye kazi. Kwa akija kama pale na mimi mwenyewe nafurahi.
Ya, kwa lazima nimseme kidogo, alafu namsema kwa njia ya comedy. Unajua binadamu wengine wanakuja kuwa na wivu wa ajabu sana. Mwanzo nilikuwa namsemaga nani Venance kwenye show. Kila show lazima nimseme Venance.
Venus alikoma.
Nikawa namsema watu wana enjoy sana. Nikimsema Venance nilikuwa sipati hela yoyote. Watu wana enjoy sana. Wanasema usiache kumsema. Wengine mbona namuonea Venance? Yaani ila hawanisemi kwa ubaya. Nikawa namsema jamaa yangu anaitwa Jube. Nikawa namsema watu wana enjoy. Nikawa namsema MC Kisoli watu wanacheka. Sasa hivi namsema Vunja Bei watu wanachukia.
Bei tajiri.
Unajua Vunja Bei nikimtaja hela zinakuja. Venance nilikuwa namtaja sipati chochote. Lakini Vunja Bei nikimtaja sitapata hela.
Pesa zinakuja.
Basi watu wananitukana sana. Na juzi nilienda kufanya photoshoot kwenye maduka yake. Nilivaa gauni kwa ajili ya kuleta ubunifu bwana, umenitokea puani, wamenitukana sana ile nguo.
Ulivaa gauni?
Sasa mimi nataka nionekane, yani nionyeshe ubunifu ili nionyeshe ubunifu ili Vunja Bei akiona content ajue dogo anafanya kazi.
Au unataka ujifanye konde?
Kumbe bwana ubunifu umenitokea puani. Wamenitukana sana watu.
Mbona konde akifanya hivyo watu hawasemi?
Sasa mimi si wana wivu na mimi wengine wananipenda, wengine wana wivu, kwa hiyo hivyo.
Nakubali.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafanya naye kazi na anakuja kusupport kwenye show kwa sababu analipa kiingilio kila show. Yes.
Kipotoshi wewe ni timu gani hapa Tanzania au hapa Bongo?
Kusema ukweli Tanzania mimi naumia sana. Mimi ni shabiki wa Mbeya City. Dam dam. Ingawa Tanzania ukiwaambia hivyo watu hawaamini. Wanataka
Na ndio ipo, yani unajua Tanzania kama imegawanyika, yani kuna uwekundu na ukijani.
Simba. Yeah.
Yaani mtu utamwambia mimi bwana mimi Coastal Union, atakwambia sawa wewe Coastal Union ukiwa nyumbani, lakini kuna timu yako kati ya hizi mbili.
Sawa, sasa unajua moja ya kitu ambacho watu hawaelewi. Sisi watu wa Mbeya asilimia kubwa, yani mtu wa Mbeya tunapenda sana yani umilikishi wa vitu vya nyumbani kwetu. Yaani vile tunakuwa tunaipenda kutoka moyoni, sio kama tunaigiza kama watu wengine sijui wa mikoa mingine. Unajua mtu wa mkoa mwingine timu yake anaweza siipende vizuri kama anavyoipenda. Nakupa mfano. Kuna jamaa nilikuwa naongea naye, yeye alikuwa yuko wapi? Yuko Iringa. Wakati Njombe mji wameshuka daraja, watu walikuwa naiombea nasikia Lipuli na wao washuke daraja kwa sababu Njombe mji wameshuka daraja. Yaani ni watu ambao yani wanakuwa hawavipendi vile vitu. Lakini sisi watu wengi waliumia sana Mbeya City ilivyoshuka daraja. Wengi mno, nikiwepo na mimi. Mimi niliangalia ile game mpaka mimi mpaka sasa hivi wale mashujaa nawachukia sana.
Mashujaa. Kipotoshi. Sasa hapa kabla tujaenda kwenye challenge. Simba na Yanga sio wote wapo ugenini na mabasi sasa hivi kama yote.
Yeah.
Unaamini kati ya Simba na Yanga nani atakuwa na mashabiki wengi zaidi ugenini?
Yanga.
Yanga. Kwa nini Yanga?
Unajua nimekuja kugundua Rwanda kuna wanawake wazuri wengi sana. Na ndio maana nikawa naona kwenye posti za ALLY Kamwe anaposti wanawake na Priva. Wanaposti wanawake, wanaposti watu wana ODM kutoka kule Rwanda. Nikawa najiuliza kwa nini? Kuna wengine jamaa zangu ni mashabiki wa Simba wawili wamefunga safari kwenda Rwanda na wao.
So Zambia tena.
Sio Zambia, wameenda huku tena Rwanda kwa sababu eti wanasema hapa ni karibu, kumbe ni ile hali ya wanawake.
Hapa sasa hivi naona kuna vile vimeme hizo wanaweka huko wanawake wa Rwanda, wanawake wa Zambia. Bado pia imehamia huko.
Kwa hiyo ukiacha tu pengine hiyo nanili, mimi naona kule watajaza kwa sababu niliona wananchi wana vibe sana kwa sababu Ali pia alikuwa anaposti yale mabasi ya mikoa mbalimbali, sijui basi la Mwanza tayari, basi la wapi, ya hilo la kwanza. Lakini la pili kivutio kingine ni hiyo hali ya wanawake. Hiyo tusiongee uongo tu. Unajua wale watu wana nguvu kubwa sana ya ushawishi wanawake. Ya wanawake pia.
Wale wenzetu.
Ya, unaona Rwanda kule. Rwanda kuna wanawake wengi sana. Na unaambiwa Rwanda wanawake ni mara mbili ya wanaume.
Wanawake ni wengi.
Ni wengi zaidi. Kwa sababu gani? Sijui yale mauaji ya kimbali yale yalitokea, wanaume wengi walikufa pale. Ya, ndio maana Rwanda ukienda mtu yoyote, hata mimi nikienda kule naonekana handsome kwa sababu kuna uhaba wa wanaume.
Hata wewe kana.
Yani kule wana uhaba huyo. Ndio maana unaona Rwanda kule wakiendaga watu wa malori hawarudi sasa hivi. Anasema mimi naomba nipeleke mzigo Rwanda. Mtu anapeleka mzigo Kongo lakini anaunganisha mpaka Rwanda.
Kwa hiyo ungeambiwa bwana Kipotoshi chagua kwenda na Simba, chagua kwenda na Yanga.
Ya, ningeenda na ALLY Kamwe. ALLY Kamwe ni mtu ambaye nafahamiana naye vizuri, kwa hiyo angenisaidia sana sehemu ya kulala nzuri.
Kwa hiyo kati ya Simba na Yanga ungeondoka na Ali.
Ya, ningeondoka na Ali. Nisingeondoka na Yanga lakini ningeondoka na ALLY Kamwe.
Sasa Ali kama amesema basi lake ili mtu upande basi lake ile lazima uwe na kifua, sababu utakao anasema utakaoiona kwenye basi humu. Tukirudi aache humu humu.
Mimi ananifahamu. Tumeshiriki naye mambo mengi sana. Unajua sisi ndio tulikuwa wahamasishaji na Msimbo neke kwenye ile nanili timu yetu ya nanili Insta United. Ya, kwa tuliona vitu vingi hatukusema popote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naamini ningeenda Rwanda singesema chochote.
Ungeacha mle mle.
Ningeacha kule kule Rwanda na sidhani kama ningerudi ndani ya ile wiki ambayo wananchi wenyewe wanarudi.
Sasa mtu anaenda Tanga, sawa bwana. Tuje hapa kwenye challenge yetu, kuna maswali kama 1 2 3 4 5 6. Utaniambia kilichopo ndani, utamwambia mtazamaji, alafu utatujibia, unakuwa tu muwazi ili tumalize kwa sababu tupo nje ya muda.
Nianzie cha mbali huku.
Unaanzia mbali.
Mpira au muziki? Yes.
Hapo sasa.
Ni swali gumu kidogo hili kwa sababu hivi ni vitu vyote ninavyopenda. Ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi vinanipa furaha ni timu yangu ya Liverpool. Mimi naipenda Liverpool sana. Na ndoto yangu kwenye maisha kubwa ni kuja kufika Anfield kwenye jiji la Merseyside. Ukiacha Liverpool jiji lenyewe, kwenye hiyo timu ambayo Liverpool ipo.
Wanataka pia ufike pale Anfield.
Anfield niingie, kama ndo kufa nife sasa, kwa sababu na hizi nitakuwa nimetimiza ndoto yangu kubwa sana ya kufika hapo. Kwa najikusanya, lakini pia namsubiri Samatta arudi kwanza Bongo nije niongee naye vizuri, anifanyie mchakato niende huko, kwa sababu yeye si amechezea Aston Villa, kwa anajua chaka za kule.
Na sio tu kuchezea na Aisha yuko kupiga tukio hao timu yako.
Tena mara mbili. Kwa hiyo yale mafanikio ya Samatta mimi nilikuwa nayapenda sana. Lakini alivyotufunga kule kwao, akaja kutufunga tena na Anfield, ni kitu ambacho kilikuwa kimeniuma sana.
Na Kipotoshi mpira unacheza, ulisha kufikia kitu moja kwamba utakuja kuwa mchezaji?
Hapana.
Maana kuona unacheza.
Zamani nilikuwa nawaza hiyo. Unajua sasa hiyo maisha yani nanilia Tanzania sisi hatujatengenezwa hivyo. Wazazi wenyewe hawakupi support hata ndugu. Kwa hiyo ila nilikuwa zamani natamani kuja kuwa mchezaji, lakini sasa hivi hapana. Sasa hivi natengeneza tu kwa ajili ya kuondoa kitambi.
Sawa.
Kwa hiyo mpira na muziki, nachagua muziki. Kwa sababu mpira hata hao wenyewe nanilii watu wa mpira wenyewe wachezaji wakifunga goli wanaenda kushangilia kama wachezaji wa muziki. Wanacheza muziki. Kwa hiyo mimi nachagua muziki kwa sababu hata mimi huu unanisaidia sana kurefresh mind kwa sisi vijana ambao tunapitia kwenye stress za mahusiano.
Kwa hapo moja kwa moja umeenda kwenye muziki.
Muziki ya kubeti huku tutabeti hata kwenye video nyingine.
Hiyo imeisha hiyo. 1 2 3 4 5. Tunaenda kwenye cha mwisho, sawa?
Ya kitu gani watu hawakijui kuhusu wewe? Labda mimi ni mpole sana. Ya, sio mwongeaji kama ambavyo naona nachekesha nikiwa tu katika maisha yangu ya kawaida.
Ugali huu. Huo ni ugali tu.
Huku ni njaa tu hizi. Ya, hicho cha kwanza, lakini cha pili mimi kitu ambacho hakijui watu, mpango wangu mkubwa sana, kitu ambacho hakijui, napenda kusaidia watu. Yes. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa kwenye maisha, kuja kusaidia watu, kwa sababu mimi pia na mpango wa kuja kuanzisha academy. Yaani nisaidie watu ambao wana vipaji, kwa sababu mimi maisha yangu mengi sana nimesaidiwa na watu mpaka hapa nilipofikia. Ndugu ni asilimia chache sana. Mimi watu ndo wamenisaidia. Ndio maana mimi natamani sana kuja kusaidia watu.
Sawa.
Yes, hicho ndo hawakijui kwangu.
Hicho watu hawakijua kuhusu wewe.
Ulishawahi kuachwa?
Wale watoto wanasema ushawahi kupigwa chaga.
Hii mara nyingi sana Kyela na Mbeya nimeachwa sana. Yeah. Sana.
Nyumbani huko.
Hasa Kyela. Kyela mahusiano alikuwa ananitesa sana.
Na kama kwa hujatulia kabisa.
Sasa wale kule ndo walikuwa hajatulia. Mimi nilikuwa najituliza. Kile nikijaribu kujituliza tukio.
Wapi?
Na hisi pia ilikuwa inachangiwa na kutokuwa na hela na muonekano pia ilikuwa inachangia. Jana ya juzi nilikuwa naangalia picha zangu, nikagundua kweli kwa nini wanawake wa Kyela ilikuwa wananikataa. Kwa sababu zile picha hata mimi mwenyewe ningekuwa mwanamke nisingeweza kudate na yule mtu. Kwa hiyo hii hapa
Sawa sawa. Hiyo imepigwa tiki kubwa, ushaachwa sana.
nimepita. Ushawahi kuzinguliwa na mwanamke ukawa mpole? Hii imetokea juzi tu hii swala. Ushawahi kuzinguliwa na mwanamke ukawa mpole?
Yaani mwanamke anakuashia moto mpaka unakuwa mpole.
Juzi Sinza usiku ilikuwa saa 6. Nimetoka mishemishe zangu narudi home, ni request wale wadada wa Sinza wale ambao wananili. Sasa nikaa nimejichanganya nimekatisha, kumbe ni mitaa yao, ila na wao yani
Ila wewe umejichanganya, sio kwamba uko unaenda.
mimi nilikuwa napita tu ni request niweze kurudi ghetto.
Wewe uko unapita tu. Okay.
Sasa wakati napita pale wakawa kwa wawili wakaniita, na wao kwanza walikuwa wanapita tu ile eneo ili waweze kwenda kwa wenzao. Siku nasema wanakutanaga wengi. Ila wanawake wasi.
No wajichanganya.
Kwa hiyo tukakutana wao wakajua labda mimi niko kwenye mawindo. Wao wako kwenye mawindo, mimi napita tu. Yaani ni kama fisi kajichanganya sijui njia ya nani au swala kajichanganya njia ya fisi. Wakaniita. Mimi nilijua nilivyowaona tu nikajua hawa kwa sababu mimi si Sinza nimekaa sana, na experience kubwa na wale wadada.
Ndio wale.
Nikaa nimepita. Yule mdada akaniita mmoja, "We kaka. Kaka, sasa uwezo kama unaogopa, ogopa eti mwanamke anakuita unaanza kuona aibu eti unaogopa eti mimi nawahi nyumbani. Unakuwa ni uzembe."
Lazima uonyeshe kwamba wewe you are gentleman.
Kama mimi wewe fresh nikasimama. Yeah, wako vizuri. Akafika pale mambo sasa wale mama yake wakikuita vile ukisimama wanajua tayari ni mteja, itabidi muongee biashara. Sasa mimi nilikuwa na wai zangu home. Ya, nikasimama akaniambia vipi fresh. Ehe. Sasa yeye mwenyewe anashindwa kunyooka direct kwa sababu mimi nilikuwa nataka yeye aongee.
Ongee.
Mimi hapo nilikuwa namtania tu, nilikuwa najua lengo lake.
Mkawa mmeangaliana fulani hivi.
Wako wawili hapo. Akaniambia naomba 5,000. Sasa anaomba kwa lazima sana, nikamwambia hiyo sina.
2000 Sina.
Sina.
Buku. Sasa nilikuwa na kina Venus na Roba, nikamwambia subiri waje washikaji zangu wale pale, yule ndo ana hela atakupa. Fresh fresh. Basi akaja Roba. Venus akaja, nikamwambia Venus, huyu dada naomba buku. Venus akasema sina. Akanitukana sana.
Nakwambia kiko wapi?
Akanitukana, nilikuwa nimepanda ya Jordan langu refu. Cheki mabuti yako hayo. Sijui nini na nini, unajifanya bisho. Matusi mengi. Kwa hiyo nikaa nimekaa kimya tu kwa sababu najua yeye yuko kwenye kazi na amekosa kile ambacho alikuwa anakitaka.
Anakitaka.
Kwa hiyo hasira akahamishia kwangu, kanitukana sana.
Kwa hapo ukawa mpole ukapoa.
Nikawa mpole, maana yake nilikuwa na uwezo wa kumchenjia. Lakini sasa ningeonekana kwanza brand ningevunja, au ningeonekana nilikuwa namtaka tumeshindwana kwenye bei, watu wangejaa, ingekuwa maana sikuvaa hata kofia, kwa hiyo nilikuwa kimbembe. Kwa akatukana, nikamwacha akamaliza akaondoka.
Kaondoka. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo pale ndo nikawa mpole.
Hiyo nao tiki kubwa, ushakuwa mpole, umesema mpaka ukawa mpole. Hivyo hivyo tushavitumia, bado kimoja.
Bado kimoja. Msanii gani wa vichekesho mkikutana huwa hamna cha maana zaidi ya ujinga tu? Wa vichekesho wako wengi sana. Wa kwanza Venus.
Mwamba yetu mwana.
Mwamba yetu. Wa pili Konkala, Ndaro, Mr. Mwanya. Au ni watu ambao sijawahi kuongea nao vitu vya maana. Mwingine nani hapa? Nahisi ni hao wanatosha, wako wengi sana hao pia yes.
Sawa.
Sijawahi kuona wakifanya vitu vya maana.
Hao wenyewe mkikutana ni uwehu tu hao. Sawa.
Cha mwisho, ulishawahi kujichanganya kwa Wajeda? Hii hapana.
Uje kujichanganya kwa ajili.
Sijawahi. Zaidi zaidi juzi tu nilipopeleka nguo zao. Ila sijawahi, mimi ni mtu poa sana. Alafu mimi zile nguo zao ila kiela ilibaki kidogo sana.
Ujichanganye.
Kiela unajua kuna sehemu kule kunaitwa Ipiana, wanajua kuna kambi ya jeshi. Sasa sisi kuna mto Kiwira ulikuwa ukioga ukiwa upande wa Bujonde, kama unavuka ng'ambo ya pili unavukia kambi ya jeshi. Sasa na kule wanaogaga watoto wa jeshi. Alafu Waislamu sisi kule kila Wakristo tunajua wengi. Kwa Waislamu tunaona ni wazuri sana wale wadada. Sasa huyo dogo mmoja Godfrey akamuona mdada wa Kiislamu naye anaoga, eti akaenda kumtongoza kule ng'ambo. Akavuka kwenye mto. Mimi niko huku, akavuka. Sasa yule dada akasema nisindikize kwao. Godi wakaongozana wakaanza safari ya kwenda huko. Mara kule maparachichi ama mapapai yako mengi na maparachichi. Godi akana anaokota na parachichi anaweka kwenye shati anamsindikiza mdada wa watu. Eti mtu namtongoza unaenda nao mpaka kwao. Wakatokea wanajeshi. Walikatimua. Dogo Godi akaruka kwenye mto. Yule mwanajeshi sijui aliruka sijui akuruka. Sasa kitu kilichotokea kituko hicho. Dogo akakimbia mpaka akapita kwao. Yaani mimi nikakimbia nikaingia ndani wapi?
Kaingia kwenu.
Nikaingia ndani kwetu. Ndani kwao huyo Godfrey. Yeye Godfrey akanyosha wa akuingia ndani. Mimi nikaa namfuata kwa nyuma na mimi nikaona hivi amenyoka yeye, nikajua ataingia ndani na mimi nikamfuata kwa nyuma. Sasa yeye mimi anioni kama ni rafiki yake. Mimi ninapomkimbilia yeye, yeye ndo anazidi kukimbia, najua mimi na mimi najua nataka nimuulize. Kwa hiyo tulikimbia. Tukaenda mpaka mbugani huko, kumbe tunakimbizana wenyewe tu. Kwa hiyo hilo, lakini kosa lilikuwa ni la kwake, sio mimi.
Kwa maana hujajichanganya.
Mimi sijai kujichanganya.
Nakubali.
Yes.
Bwana sawa barabara, mimi nikushukuru sana. Hivyo kitu pekee ambacho hapa haujajichanganya ni hiki cha mwisho. Ila kote huko kote tiki.
Cha mwisho. Kote kuachwa, msanii wa vichekesho, hiyo nini nyingine,
Kote ni tiki. Ushe kusemwa.
na mwanamke, zote hizo shatokea.
Sawa.
Yes.
Bwana mimi nikushukuru sana. Vipi kuna ugali siku za karibuni maokoto?
Ya tarehe 20 ngapi? Tarehe 29 tuna show yetu tena. Ya kwa namkaribisha pia CEO wenu Baraka Mpenja na timu nzima mje, kwa sababu pale kuna wanamichezo pia wanakuja watu wengi sana. Wachambuzi, lakini pia wachezaji wanakuja kuangalia show. Ni sehemu ya burudani ile nzuri sana ambayo unaweza kuja na familia nzima. Tunafanyia PSSF Commercial Complex, jengo refu la vioo lile naambiwa ndio jengo refu Afrika Mashariki.
Kwa vyoo.
Yani jengo refu kwenda juu.
Au kwa urefu kwenda juu.
Afrika Mashariki.
Okay.
Kwa hiyo Dar es Salaam ndio liko peke yake pale, mawasiliano ya floor ya kwanza tunafanyia show zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Mwe mnakuja kama sisi tunawapa support hivi, tunakuja hivi na nyinyi mnatupa support. Mwe mnakuja kwenye show zetu. Mbona sisi tunaenda kumsupport Baraka Mpenja kuangalia game za Simba na Yanga na tumenunua visimbuzi vya Azam. Lakini yeye tu kuja kwenye show ndo hataki.
Atakuwa sasa tatizo yeye ni mgonjwa, yeye ni mgonjwa wa kucheka.
Haya ni magari ya wafanyakazi wote
Yaani akicheka anacheka kweli yani. Tatizo.
Yes.
Kwa
Haya ni magari yake yote wafanyakazi, ila I same.
kila mmoja ana la kwake yani.
Amejipata sana Escudo nini. Sabina mimi niombe ajira hapa sasa.
Bwana shukrani sana.
Asante sana bana.
Imekuwa ni wakati mzuri wa kuzungumza na Bwana Kipotoshi. Nimekwambia ni moja kati ya stand up comedy kutoka hapa nchini Tanzania ambao Wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Nimezungumza naye hapa kwa sababu ukiacha masuala ya vichekesho, pia ni mwanasoka na ni mtu ambaye anafuatilia boli, analizungumza na analicheza. Na ndio maana imekuwa na wakati mzuri wa kuzungumza masuala ya kimichezo, lakini pia kufurahi kama ilivyokuwa jadi yake, lakini pia jadi yetu. Bila shaka umeweza kujifunza, lakini pia umeenjoy kwa sababu ndio lengo la hiki ambacho nimekizungumza mimi na Kipotoshi. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Endelea kusayansi Mpenja TV, mengi mazuri ya kimichezo utayapata kutoka kwetu. Mimi naitwa mtaalamu Jad Aziz Ali Shentembo, nite Jado Bruno Kaulela nakupa picha. Nikukumbusha tunapewa nguvu na Auto Media Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari kutoka nje mipaka ya Tanzania kuja hapa nchini. Wanapatikana Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, au Instagram @MedalMotors. Fika pale uweze kuagiza gari kupitia kwao na utalipata kwa wakati. Wanakuambia order today, drive tomorrow. Bila kuwasahau Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. La kiwanja kutoka kwao, basi fika ofisini kwao pale Tegeta Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa namba 1, ili uweze kupata kiwanja kutoka kwao Vijana Real Estate. Bila kusahau Tajiri Vunja Bei, wauzaji wa viwalo na nguo zote za michezo ambazo ni OG original, Simba, Yanga, Singida Big Stars unapata kupitia Vunja Bei. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!